Hiyo baba la baba, hapa ni Raja Le Prince ambaye nipo mbele ya kamera yako siku ya leo. Ni AC Company TV, chaguo la wengi. Hivyo nakukaribisha tena katika kipindi chetu Maoni ya Raia, na kwa sasa nipo mtaani, nipo zangu mtaani kama kawaida yangu hapa, naendelea kuchukua maoni ya raia kuhusiana na kitu gani ambacho kinaendelea, sababu hivi karibuni tayari uchaguzi uliweza kupita vizuri na matokeo yaliweza kutangazwa ya rais ambaye aliweza kushinda pamoja na wabunge kitaifa ambao waliweza kuteuliwa, na hivi watu wanasubiria matangazo ya uchaguzi wa ubunge kimkoa. Na hapa nipo mtaani ili kwamba kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa watu. Je, wewe ambao unanifuatilia kwa muda kama na huu, mtazamo wako ni upi katika hiki ambacho ulikwenda kukisikia? Tayari matokeo yametokea, matokeo yameweza kutangazwa, na wewe kama wewe umeyapokeaje hayo matokeo? Kwa hiyo karibu tuungane mwanzo mwenga mwanzo mwisho kwamba tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, na mimi ni Raja Le Prince, na upande wa pili wa kamera amesimama Pro Sadi ambaye anafanya vitu kuwa konki kabisa. Kwa hiyo nakuomba karibu tuende pamoja bwana.
Dada African Shop, shop la kisasa. Unahitaji kupata chakula chenye ladha ya Afrika, bidhaa ya aina yoyote kutoka Afrika. Karibu kwenye Dada African Shop. Usijiulize mengi, mzigo utakukuta popote ulipo kupitia huduma yetu ya online. Waliopo Europe, Amerika, Asia na Oceania, Dada African Shop ipo kwa ajili yenu. Jipatie chakula chochote kutoka Afrika, mavazi ya aina yoyote kutoka Afrika, Superwax, Bubu Bazin, Bubu VIP, Grand Super, Waxi Hollandais, gauni za Simple, mafuta kupaka mwilini na meshi aina zote. Karibu upate vitu vizuri. Dada African Shop inapatikana Sweden, Stockholm, Metro Skarpnäck. Wasiliana na Dada African Shop kwa kuanza na alama ya kujumulisha 46 76 07 30 430. Karibu upate huduma ya saluni wewe unayepatikana Sweden.
Bana, kama nilivyokuambia kwamba nipo mtaani kuweza kuchukua maoni ya raia kuhusiana na matokeo ya uchaguzi uliofanyika tangu tarehe 20 mwezi Disemba mwaka 2023 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla. Na hapa tupo jijini Uvira, tunatamani kujua ni yapi maoni ya raia kuhusiana na matokeo ambayo yalitangazwa siku zilizopita. Na hapa ninao vijana watatu mashuhuri kabisa ambao ninawaona ni wazalendo. Nitakwenda kuongea nao siku ya leo ili kwamba kuweza kujua maoni yao ni yapi. Wazee, habari zenu?
Salama.
Mambo ni sawa?
Safi kabisa.
Jitambulishe kwa majina.
Kwa majina ninaitwa Mkulumanya Jean Marie. Mimi ni mkaaji hapa Uvira, tayari nimeoa na ninakuwa na watoto watatu na mke mmoja.
Kwa hiyo unakimbilia kabisa.
Bila shaka.
Sijui unaitwaje kaka?
Kwa majina ni Heriba Seritier, mimi ningali célibataire, bado sijaoa, mkaji wa hapa Uvira.
Kwa hiyo ninyi ndio mnamaliza sabuni chooni eh? Vipi kaka?
Ah, shwari bro.
Oh, nitakuta cheusi wewe kabisa.
Ya, nipo mtoto wa Afrika.
Niambie unaitwa nani?
Naitwa John Baraka kwa majina. Kijana wa hapa hapa Uvira.
Vipi, umeoa?
Ah, sijaoa bado mzee, sijaoa.
Ila una mchumba?
Ah, na mchumba, wachumba wengi na
I say, jamani hapa tupo, nimeamua kuja hapa ili kwamba kuweza kujua ni kitu gani ambacho kipo kwenye akili zenu kutokana na matokeo ya uchaguzi yaliyotolewa, yaliyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CENI, ambapo Mheshimiwa Kadima aliweza kutangaza kupita kwa Rais Felix Tshisekedi katika awamu ya pili na kuweza kutangaza baadhi ya wabunge walioweza kupita na kuchaguliwa na watu wengi. Katika watu walioweza kuchaguliwa katika ubunge hapa jijini na tarafani Uvira ni pamoja na Mheshimiwa Justin Bitakwira, pamoja na Mheshimiwa Delphin Kamanda Espoir na Mheshimiwa Claude Misare na Mheshimiwa Amini Kabaka Shemu ambao waliweza kupita kama wabunge kitaifa kwa ajili ya kuweza kuitetea Uvira tarafa na jiji. Vipi mheshimiwa, mtazamo wako ni upi katika haya matokeo?
Mtazamo wangu kwa katika haya matokeo tumeyaona gisi yamefika, na si matokeo mabaya, ni mazuri, kwa sababu tunawapongeza kwanza wale ambao walipita. Mungu awabariki kwa kazi ambao wameifanya.
Mheshimiwa, kama upo hapo unanitazama kwa muda kama na ujipigie mikono, kwa maana vijana pia wamekukubali na wamekubali matokeo ambayo yameweza kutolewa kwa ajili yako.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu wamepigana kabisa, mambo mengi yamekuwa hapa mjini Uvira wakati walipokuwa kwenye kampani.
Palikuwa kazi kubwa walifanya, walikuwa karibuni 200 na kwa wale 200 na pakapatikana wale waine katika mji wetu wa Uvira. Tunawapongeza kabisa sana, na kwa hiyo tunasema kwamba kule ambapo wanakwenda Mungu awe pamoja nao, watumike katika upendo, wajue matatizo ya Uvira, kwa sababu kazi ambayo imefanyika ilikuwa nzuri, uchaguzi umepita vizuri, kwa kuwa kila mtu alipata yale ambayo ameandaa, na matokeo ambayo imetokea leo ama uchaguzi ambao tumeifanya hivi ni uchaguzi ambao imeandaliwa, ni uchaguzi ambao tunafanya kwa sababu imeandaliwa tangu awali. Yaani tumechagua mwaka wa 2026, tumechagua mwaka wa 2011, tumechagua 18 na hivi sasa tumechagua, yani ile maandalizi ya kule tuliotoka ndiyo hii uchaguzi ambao tunaendelea kuyafanya. Kama tutapitia mambo mazuri ni kule kwenye tulitoka, kama tutapitia mambo mabaya ni kule kwenye tulitoka. Hivi sasa tunaanza ingine historia, wanaenda tena kuanza miaka 5. Kwa hiyo miaka 5 ambao wataifanya kule, watumike katika upendo.
Na kama unavyosikia mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, ametokea kutoa shukrani zake na kupongeza wale walioweza kupita katika ubunge kwa jimbo na kwenye kitaifa pia. Naam, nipo hapa na Mr. Baraka John. Bana, huyu ni Cheusi bado hajaoa lakini ana wapenzi wengi, amesema kwamba ana wachumba wengi. But tungetamani kujua ilikuwaje, ulionaje matokeo wewe kama wewe?
Ya, asante sana ndugu. Naweza nikasema kuwa kwa mara ya kwanza katika Kongo tunaona vitu vinaanza kubadilika, vitu vinaanza kukamata sura nzuri kidogo. Hii uchaguzi iliyofanyika hapa na zilizofanyika siku zilizopita, tumeona ni tofauti kidogo. Hii ni ya mara ya kwanza ambapo CENI anatangaza matokeo ya uchaguzi na ikawafurahisha raia 90% hivi. Yaani uchaguzi nimeona ulipitika shwari kabisa.
Lakini mpaka sasa kuna watu wengine ambao wanataka kufanya maandamano kwa ajili ya kupinga huu uchaguzi, haya matokeo.
Unaona asilimia huwa haikuagi duniani, na palipo mshindi lazima pawe mpinzani. Yaani watu wa kupinga wawezi wakakosa. Siwezi nikasema kuwa sababu vilipitika vizuri ndio hakutakuwa watu wa kupinga. Wa kupinga lazima wawe, sababu opposition ilikuwa wako pia. Ndo wanapinga yani vitu vya hivyo.
Mheshimiwa, inawezekana kuna wabunge ambao walitakiwa kupita lakini hawakuweza kupita. Wewe hili swala umelipokeaje?
Kimimi nimekuja kugundua kwamba matatizo sio yao, bali ni Mungu alihitaji vile. Ni kwamba wakubali yale ambayo waliweza kutokea na wale ambao waliweza kupita ni Mungu aliweza kutaka. Ni yale naweza kusema kwa kifupi.
Sababu kuna watu wengine wanasema kwamba kuna wabunge wengine ambao waliweza kujitwalia mashine wakakwenda kujipigia kura wenyewe, ina maana wakawa tu wanaingiza ingiza huko na kutoa, wanaingiza na kutoa, yani zikawa kura zao wenyewe. Hili swala sijui mmelisikiaje ninyi?
Kwa hiyo swala ambapo wanasema wizi imepitikana katika uchaguzi huu, ndio tumesikia hivyo. Tumesikia kwamba kuna wabunge ambao walikuwa na mamashini ndani ya nyumba zao. Tumesikia kwamba kuna wale ambao walikutaniwa hata na mamashini ndani juu ya vichwa, wako wanachagua ndani ya nyumba zao. Ile yote imefanyika, tumesikia, lakini hata imefanyika, uchaguzi imepitikana na rais amechaguliwa na wabunge wamechaguliwa. Kwa hiyo tulibakia na muda ya kusema kututangaziwa, na tulishatangaziwa tayari wa rais wetu mmoja, na tumetangaziwa wabunge wetu. Kuna baki wabunge wa majimbo ndio bado hatujatangaziwa kufikia siku ya leo tariki ya 20 mwezi wa kwanza. Sasa kwa hiyo hata palikuwa mambo mabaya katika uchaguzi, lakini kwanza uchaguzi ulipita kwa amani mahali ambapo tulikuwa, si katika mji wa Uvira, mahali ambapo mimi nimechagulia. Sikuona mtu anaiba mashini, sikuona mashini barabarani, lakini niliona mashini ndani wakati nilipokuwa nikichagua.
Na Mheshimiwa John Baraka, tunataka tumalize kipindi hiki nikiwa na wewe, na natamani kujua wewe unaweza ukaiambia nini serikali kuhusiana na hiki ambacho kimepitikana hadi kufikia haya matokeo kutangazwa na watu wameyapokea. Wewe kama wewe mzalendo, kijana ambaye ni shupavu katika jiji la Uvira, una lipi la kuiambia serikali na una lipi la kuambia hawa wabunge ambao waliweza kuchaguliwa?
Bo, asante sana. Nawaza nilisifia uchaguzi, lakini huwa mambo mazuri hayakosi mabaya. Palipo uzuri lazima ubaya usemwe. Kimpango wangu kwanza nimegundua kasoro moja.
Kasoro moja tuliyopata hapa zaidi Uvira. Uvira tumepata tatizo moja, tumewakuta wabunge wote waliochagulia, yani wametokea sehemu moja pale Sange. Wote, yani wote wametokea Sange. Ile ni jambo ambalo limetufanya baadhi ya watu wamoja wasifurahie mioyo yao.
Subiri kwanza, ile swala mbona kama sijalielewa hivi, imekuwaje watu wote wakatokea Sange? Maana sijui huyo Kadima au ni mtu wa Uvira.
Yo ndo swala, sio kosa Kadima, sio Kadima ndo kosa. Unaona eh? Sasa ukimuona wale waheshimiwa wote wanne tuliowachagua, ukiangalia kabisa sehemu yao walipozaliwa, walipotokea hapo ni Sange. Na wamefikaje fikaje wote wakawa Wasange? Ndo swali watu wengi wanajiuliza. Na wengi unaona hapa tupo makabila tofauti wanajiuliza mengi. Kwa nini tu Sange? Kwa nini Sange? Kwa nini Sange? Hilo jambo halijafurahisha. Lakini kwa mpango wangu mwenyewe nimeona kuwa tatizo limetokea pale ambapo CENI ilipoweka hiyo sheria ya kusema kama chama ambacho akieneze sei akitafanya nini, akitapitisha wanabunge. Sasa wale wanabunge kwa bahati yao nzuri vyama vyao vimekutanika, vimeeneza hiyo sei, tena wote wametokea hapo Sange, na hiyo imefanya wengine wanabunge wa nyingine nafasi kutokuchaguliwa. Hiyo kabisa imetuletea shida kidogo, sababu kuna watu tumewacha.